Wewe lini mwisho uliwahi kumwambia mke wako asante kwa chakula nzuri ambayo umenipikia? Mke wangu nakushukuru kwa maandalizi ambayo umeniandalia mimi, umejifukiza kwa ajili yangu, umeandaa mazingira masafi sana kwa ajili yangu. Lini mwisho uliwahi kumshukuru mke wako? Leo mwanamume unatoka nyumbani saa 2 asubuhi, unamwacha mke wako huko nyumbani ndo anafanya kazi yote huko. Anakufagilia, anakupikia, anakuandalia, anakuoshea, anakusafishia, anakupakulia. Wewe ukifika katika mlango wa nyumba, umerudi kutoka kazini jioni, unakaribishwa na juice ya machungwa. Ndugu yangu, karibu mme wangu, pole kwa kazi bwana. Maji ya moto tayari, ingia ukaoge. Unaingia unaoga, ukitoka ukifua, ukivaa kikoi, unapata chakula imeshatandikwa. Wali wa pojo. Unajua wali wa pojo ndugu zangu? Na mchuzi wa nyama nzito. Ukimaliza kula unakaa juu ya kiti, hujakaa sawa sawa, umeletewa chai ya rangi, kahawa chungu, umeletewa chai ya maziwa ya ngamia nzito, mara umeletewa matunda matunda, alafu unaletewa ice cream. Wewe kama si mfalme wewe ni nani ndugu yangu? Na bado sisi wengi wetu hapa hata shukurani hatuna. Na hawa wanawake vile vile wengi wao watajikuta motoni siku ya kiyama kwa sababu hawana shukurani na waume zao. Mume anahangaika maskini huyu, anabeba vitu kwenye mgongo wake, anajitahidi kutoka nyumbani asubuhi, anarudi nyumbani na jioni na tabu zote hizi. Alafu siku moja anakuja kumkosea mke wake kosa moja tu. Mwanamke anamwambia mume wake, wallahi kwa miaka 30 ambayo nimeishi na wewe katika hii ndoa sijawahi kupata kheri yoyote kwako wewe. Ndio unaona wanawake wengi hao watajikuta kwenye moto wa Jahannam.